Ile ya bilioni 7. Lakini umefanya nini? Umeacha nini? Umeacha athari gani? Umekuwa mzigo tu kwa wazee wako. Wazee wako wanaona haya wakiambiwa mwanawe yule fulani yatawara min alqaumi min sui ma bushira bi, anatamani kujificha wanapokuona huyo mtoto anakuja, baba anageuza uso, asije akaambiwa mwanawe fulani huyo. Bali kuna wengine tumeshawaua wazee wetu kwa aibu tuliowasababishia. Sasa nikutajieni katika historia ya Kiislamu kijana mmoja ambaye amepiga arwaul amthila, na vijana ni wengi kwa hakika, akina Tariq ibn Ziyad, akina Qutaiba ibn Muslim al-Bahili, akina Musa ibn Nusair, akina Uqba ibn Nafi, akina Usama ibn Zaid ambaye angalia miaka 18 Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfanya kamanda wa jeshi. Usama ibn Zaid ana miaka 17. Jeshi lile wanajeshi askari ni Umar ibn al-Khattab, Abu Bakr as-Siddiq na wengineo, bali masahaba wakubwa wakubwa wako chini ya nani? Usama ibn Zaid. Miaka mingapi? 17. Jeshi hili halikwenda kwa sababu Mtume aliumwa na akafa katika maradhi yake, lakini ilikuwa jeshi linaongozwa na kijana mpaka Mtume amwamini ampe jeshi. Wa fil jeshi Umar wa Abu Bakr wa kathiru min kibari sahaba. Maamuzi yaliyokuwa yanaonyesha umuhimu wa vijana. Sasa wewe hapa tunaweza tukakupa kazi yoyote hapa msikitini, kijana wa miaka 17. Unaweza kijana ukawa imamu wa msikiti kwa umri wa miaka 17. Unaweza kijana ukawa watu unawaongoza, unawapa elimu, unawatoa katika kiza, unasuluhisha, unaleta mageuzi, mabadiliko ya tabia chafu, unaleta nzuri katika jamii yako. Au ndo wale vijana mizigo? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha kwamba vijana wapo waliokuwa wanahitajika. Suratul Kahfi, Allah anasema innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Vijana wa Ashabul Kahfi walimwamini Mola wao na tukawazidishia uongofu. Sasa leo nitamtaja kijana anaitwa Uqba ibn Nafi. Ni wangapi tunamjua Uqba ibn Nafi katika vijana? Ni wangapi? Nyanyua mkono kama unamjua Uqba ibn Nafi. Zero, la shay. Uqba ibn Nafi hakuna, zero. Leo tumtaje Uqba ibn Nafi, na wengi wetu labda tulio hapa ndo mara yetu ya kwanza kulisikia jina la Uqba ibn Nafi. Uqba ibn Nafi kazaliwa kabla ya kuhama Mtume kwa mwaka mmoja. Mtume kwenda zake wapi? Madina. Kazaliwa kabla ya mwaka kwa hijra ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wanachuoni wamekhtalifiana, je, alikuwa sahaba au alikuwa tabi'i? Sahaba ni nani? Aliyemwona Mtume na akamwamini, ndiyo maana ya nani? Sahaba. Kama ulimuona Mtume lakini ni kafiri, huitwi sahaba. Ndio maana hatusemi Abu Jahal alikuwa sahaba wa Mtume, si walionana? Abu Lahab si walionana? Uqba ibn Abi Mu'ayt si walionana na Mtume? Lakini je, alimwamini? Ndio maana hatusemi as-sahabiyul jalil Abu Jahl, hatusemi hiyo, liannahu lam yu'min bi rasulillah. Na pia aliyekuwepo zama za Mtume akasikia tu habari za Mtume, lakini lam taktahilu ainuhu bi ru'yati rasulillah, macho yake hayakupakwa wanja kwa kuona sura ya Mtume, pia haitwi sahaba. Mfano wake, nani atanipa mfano wa mtu aliyeishi zama za Mtume akamwamini Mtume lakini hakumwona? Nani atanipa mfano wake? Nani? Nitampa shilingi 10,000. Vijana, yupo mtu alimwamini Mtume sallallahu? Naam. Mfalme nani? Mfalme Najashi. Takbir! Hawa vijana wanayo maalumat. An-Najashi alimwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam lakini hakumuona. Kwa hiyo hatusemi Najashi alikuwa sahaba wa Mtume, pamoja na kwamba alimwamini Mtume lakini hakumuona. Kwa hiyo Uqba ibn Nafi anaambiwa ni sahaba, na wengine wanasema no, sio sahaba, ni tabi'i. Ni sahaba kwa sababu wanasema Mtume kaifatihi Makka wakati yeye kazaliwa kabla ya hijra. Kwa hiyo fathi Makka yeye ana zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba kamuona Mtume pamoja na kwamba ni mtoto wa umri wa miaka mingapi? 10 au 11 au zaidi.
Wengine wanasema hakuna uhakika kama alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo ni tabi'i, hakuwa sahaba. Ikhtilafu ndogo hiyo ihifadhini. Kazaliwa, jina lake anaitwa Uqba ibn Nafi al-Fihri al-Qurashi, jina gumu kama shughuli yake yeye mwenyewe ilikuwa shughuli ngumu na nzito, na Waarabu walikuwa na desturi ya kuwaita majina magumu magumu watoto wao, mabaya mabaya. Si unaona ndani ya Waarabu kuna majina yaitwa Murra. Murra maana yake nini? Uchungu. Aqaba na Uqba maana yake nini? Jiwe gumu. Huyu mtu anaitwa jiwe gumu. Qur'an sema falaqtahama al-aqabata wama adraka mal aqabatu fakku raqaba. Sio aqaba, wa'ar, alhajar aljafi alwa'ir, jiwe gumu. Utasikia anaitwa Asad, Asad ibn al-Furat, simba. Mwingine anaitwa Fahad, mwingine anaitwa Kalb. Majina yote utayakuta. Sakhr, Abdurrahman ibn Sakhr, ngome. Aliulizwa mmoja katika Wabedui, limadha tuhsinuna asmaa abidikum wa tusiuna ila asma'i abnaikum, kwa nini majina ya watoto wenu ni mabaya lakini majina ya watumwa wenu ni mazuri? Mtumwa utasikia anaitwa Hasan, Hasan mazuri, Bilal, Rabaha, majina mazuri. Kwa nini watumwa wenu wana majina mazuri lakini watoto wenu utasikia huyu anaitwa Kamba, Habl. Kwa nini? Akasema naam, liannana nusammi abnaana liadaina wa nusammi abidana lana, watoto wetu tunawaita majina kwa ajili ya maadui zetu, watumwa wetu tunawaita majina kwa ajili ya kututumikia sisi. Kwa hiyo tunataka wale wa kwetu watumwa wetu wanaotutumikia wawe wazuri. Hasan ghulami ismuhu Hasan, kina Hasan al-Basri waliokuwa katika mawali. Lakini mtoto wetu kwa sababu atakwenda kwa maadui, ni mtu wa vita huyu, hatumpi jina lenye kupendeza pendeza, kwa sababu tukimtuma vitani, kaja nani? Kaja Sakhar bwana, jiwe du, jiwe hilo, wote watakimbia. Lianna likulli ismin min ismihi nasib, likulli shakhsin min ismihi nasibun, kila mtu huwa ana sehemu katika jina lake. Ndio maana wacha Mungu walikuwa wanaogopa sana kumuita mtoto Muhammad, wanaogopa kumuita mtoto Muhammad kwa sababu asije akatovu kwa adabu akalichafua jina la Mtume Muhammad. Na ni Muhammad wangapi leo wanalewa? Kwani Muhammad alikuwa analewa? Muhammad wangapi wanaiba? Muhammad wangapi wana vituko? Jina lako kubwa hilo. Ndio maana wazee sasa, bora tumuite tu Muhammad. Ukimwita Muhammad akija akili chako, kwa hiyo anatakiwa mtu aendane na lile jina. Ya Uqba ibn Nafi. Uqba ibn Nafi ni mtu wa karibu na sahaba akiitwa Amr ibn al-As. Amr ibn al-As ni katika dahia min duhati al-Arab. Duhatu al-Arab yani wajanja wa Waarabu, katika wajanja wakubwa mmoja Amr ibn al-As. Walipokutana na Muawiya, anambia mimi na wewe nani mjanja zaidi? Muawiya na Amr ibn al-As wanaulizana, anasema mimi mjanja kuliko wewe. Sasa mimi mjanja kuliko. Anambia subiri, ngoja nikwambie siri. Amr ibn al-As akamwambia Muawiya, njoo mimi na wewe tu chumbani. Akamwambia sasa funga madirisha. Muawiya akafunga madirisha yote. Funga milango, akafunga milango yote. Alafu akamwambia Muawiya, lete sasa sikio lako nikwambie. Muawiya akapeleka sikio lake, akamwambia huoni kwamba mimi mjanja kuliko wote? Nimekuambia funga milango, funga madirisha, alafu nakuambia lete sikio na wewe unaleta. Sasa nishafunga kila kitu, nani atakayetusikia hapo? Mimi nimekuzidi ujanja. Huyu Amr ibn al-As alikuwa mjomba wa Uqba ibn Nafi. Riwaya nyingine inasema alikuwa ndugu yake, nyingine inasema alikuwa mtu wa karibu naye. Alimchukua vitani akiwa na umri wa miaka 16, akampeleka katika vita mbalimbali vya kuukomboa miji ya Kiislamu na kuwaletea watu Uislamu. Ukizungumza historia ya Masri ilifunguliwaje? Fathu Misri, alikuwepo kijana huyu katika wanajeshi wa Mtume waliokuja kuifungua Masri. Wamasri wote wanamjua Amr ibn al-As kwamba ni fatihihi, lakini katika jeshi lake alikuwepo nani? Uqba ibn Nafi.
Uqba ibn Nafi alipokuwa ameshatawala nguvu, sasa ni mzima, anaweza kuliongoza jeshi, alipewa jeshi zima, akatumwa Libya, akaja akaifungua Libya silman. Kuna mji unaitwa Barqa pale Libya, akafanya ndo makao makuu yake. Akaenda zake north ya Sudan, biladu Nuba, akapigana kule kwa ajili ya kupeleka Uislamu. Akaenda zake mpaka Shamalul Ifriqi, leo tunaita Tunis, Maghrib na Aljazair. Kote huko kulifunguliwa miji yake, watu wakaingia katika Uislamu. Fatihu Ifriqiya ni Uqba ibn Nafi' alayhi rahmatullahi wa radiyallahu ta'ala anhu. Yapo matukio mawili ambayo nilitaka niyataje kwa kijana huyu. Wanasema kana mujabu da'wa. Kwanza alikuwa mtu mwenye kukubaliwa dua zake. Siku moja yuko pamoja na jeshi lake, wanaenda zao vitani, wakafika pahali wakaishiwa na maji na chakula na kila kitu, ikawa jaishun muarradun bilmaut, watu watakufa, wanajeshi wataangamia, kiu mnaijua nyinyi. Akasema basi natoa wito kila mmoja asali rakaa mbili, tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakasimama wakasali kila mmoja rakaa mbili, rakaatai alhaja. Kisha na yeye akapiga rakaa mbili akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Mwenyezi Mungu. Wakitoa salamu, wanamwona farasi wa Uqba ibn Nafi anapiga piga chini ya ardhi kwa mguu wake au mkono wake, ile miguu ya mbele ya farasi ndio mikono, anapiga piga katika ardhi. Wakitizama chini wakaona chemchemu ya maji inatoka. Karama, karama! Unaomba dua hapo hapo unaitikiwa. Maji yakaanza kutoka, watu wakapiga takbir, Allahu akbar, tupige takbir. Uqba ibn Nafi akamwambia chimbeni, kachimbwa kisima, kachimbwa, ikawa kisima kikubwa mpaka leo ni maarufu, inaitwa Mau Faras, kisima cha farasi, maji ya farasi, Mau Faras. Karama za dua za Uqba ibn Nafi na wanajeshi wake. Matukio ya pili, walipofika zao Tunisia, north ya Afrika, wakawa wanapata habari kwamba hapa watu wana desturi, mara wanasilimu mara wanartadi, mara wanasilimu mara wanartadi. Wanajeshi wa Kiislamu wakija wanasilimu, wakiondoka wanarudi kama ilivyokuwa. Mpaka mmoja anazungumza katika taarikhi kwamba wamesilimu mara 12 wakartadi mara 12. Akasema dawa yao tujenge markaz, mji mzima. Kama unasoma katika historia Madinatul Qairawan, mjenzi wake ni Uqba ibn Nafi. Qairawan, Tunisia huko Shamali al-Afriqi, ikajengwa markaz, kajengwa msikiti, na kuna msikiti umebeba jina la Uqba ibn Nafi. Ukajengwa msikiti na markaz, lakini kabla haujajengwa ilikuwa ni msitu kama vile Jozani, msitu mkubwa, kuna simba, kuna nyoka, kuna mamba mwitu, kuna wanyama wote wakali. Kisha muhandisi akawaambia, hey, mnatutuma tukajenge msikiti na markaz pale? Akasema ndio, kajengeni pale ili sisi tukae hapa hapa tuwalee watu katika Uislamu. Fikra hiyo. Watu walipofika wakatizama, wakakuta simba wakali, wanyama wote wakali, mijoka mikubwa mikubwa. Wakasema la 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 la, hapali hapajengeki, tuletee pahala pengine ambapo patakuwa salama. Hapa kuna wanyama, tutatafunwa, tutaliwa sisi. Akasema no, tutajenga pale pale, twendeni. Akaja Uqba ibn Nafi na jeshi lake, akasimama mbele ya ule msitu, akasema ayuha al-asad, ayatuha al-hayawanat, wanyama mlo hapa, simba mlo hapa, ayatuha al-hayat, hii mijoka mloko hapa, nahnu ashabu Muhammad, sisi tulo hapa ni wanajeshi wa Muhammad. Anaongea na mijoka na misimba na michui, anasema nahnu jaishu Muhammad, tumeazimia an nanzila fi hadha almakani, tunataka hapa pahala hapa hapa hapa. Kwa hiyo tunatoa amri an takhruju min hadha almakan wa lakum minna alahd alla namassakum bisu, tunakupeni ahadi, tokeni simba, tokeni chui, tokeni nyoka, tunatoa ahadi kwamba mkitoka Hakuna mmoja wenu tutamgusa kwa ubaya wowote. Walakini mkibakia hapa, yoyote atakayebaki baada ya indhari hii na notice, qatalna, tutampiga vita kama tunavyowapiga vita wa watu wengine. Muarikhina wanasema baada ya lahadhatin wajiza, muda mchache, fakharajat alusudu tahmilu ashbalaha wa kharajat aldhiabu tahmilu ajraaha wa kharajat alhayatu tahmilu afrakhaha. Nasema wakaanza kutoka simba huku wameng'ata watoto wao, wanahama msitu, wanatoka mbwa mwitu wameuma watoto wao, wanatoka nyoka na vifaranga vyao. Ashbal ni jamu ya shibl, mdogo simba anaitwa shibl. Ajra ni jamu ya jaru, jaru ni mtoto wa mbwa. Afrakh ni jamu ya farkh, kifaranga cha nyoka. Hata nyoka na kifaranga cha, wanavibeba vitoto vyao, wanatoka navyo msituni kwa oda iliyotolewa na kamanda in chief wa jeshi la Mtume Muhammad. Wanataka kwenda kujaribu Jozani, unataka kuwa mujabu dawa au kule Serengeti. Anasema maneno wanyama wanasikia. Man khafa Allaha khawafa Allahu ibadahu lahu au fihi, mwenye kumwogopa Allah khawafa Allahu ibada. Kuna watu watamwogopa kwa ajili ya Mungu, kawatia hofu wamwogope. Man khafa Allaha khafahu kullu shay, kila kitu kitamwogopa. Wakatoka wakatoka wakatoka, hakubaki mtu, hakubaki mnyama katika uwanja huo. Wakaingia, ndo kajengwa mji unaitwa Madinatul Qairawan. Asad Uqba ibn Nafi akaanza kuweka bezi yake pale, watu wakawa wanasilimishwa, wakisomeshwa, wakipata elimu kambi. Hawa wote wa Moroko, wa Tunisia, wa Masri, wa Sudani wanamtambua vizuri Uqba ibn Nafi ambaye ni fatihu Afrika. Kapigana vita we mpaka akafika pahali farasi wake ni baharini, akaingia mpaka maji ya kifua, akamwambia bahari, anazungumza na bahari, ayuha albahr law alimtu anna waraaka adu la khudtuka ghaziyan fi sabilillah, ewe bahari we muhitul atlas, ningejua nyuma yako kuna adui, ningevuka bahari mpaka kwenda kupigana naye kwa ajili ya kukisimamisha kilima cha la ilaha illa Allah. Maneno haya yamesajiliwa katika tarikh. Kafa Uqba ibn Nafi mwaka wa 63 Hijria. Leo ni mwaka wa 1400 na ngapi? Rahmatullahi ala hadha alfatih, fatih Ifriqiya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif الطف bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu.